Wafa akili una. Kwa hivi vyote utakuwa unavyo nao. Utakuwa una akili na upeo unao. Kwa hiyo mwenyewe lazima ujiongeze hedi, utakuwa uchaji akili. Kwa nini Morrison anarudi Yanga na wakati kulikuwa kuna kesi CAF? Unajiuliza. Au kesi imeisha CAF ndio maana anarudi Yanga. Mimi sijui Mashaka Kapingo, ila mimi Mashaka Kapingo naongea Kihehe. Morrison ulawapulikisa banu use kuyanga kama viongozi wa kusajili uhusu Chelsea, uhusu Chelsea mpira. Watu kwa kwanukira wetu mashabiki hela.
Ndio umemwambia nini hapo?
Nimesema hivi Morrison, kama wachezaji amekusajili, viongozi amekusajili, wewe njoo cheze mpira, usisikilize watu.
Morrison.
Wewe cheza mpira ukifurahia. Unajua siku zote wanasema ndani ya nyumba, hata kwenye familia yako ni mipango. Ukiwa umeweka mipango thabiti, basi wewe kwa wewe katika maisha unatusua tu. Na ndio maana hata mimi nilikuwa nawaambia kwamba viongozi wa Yanga shikamaneni, elewaneni, mkae sawa. Yani hii ligi hii tunaibeba mchana kweupe. Na kweli unajua hizi interview watu wanadharau dharau tu, lakini unajua hizi zinakwenda zinawagusagusa. Mimi mpaka sometimes kuna watu wengine anapigaga simu kabisa kwamba bwana, unajua mambo unaongeaje ingawa watu wanakubeza beza. Ule ni wanaleta ushabiki, unajua nani mambo ya ushabiki shabiki, kuna mtu anakuonea wivu, anaona labda unakula hela. Kumbe maskini wa Mungu, labda mtu atokee tu mtaani, bwana Mashaka Kapingo uko wapi? Niko sehemu fulani, bwana njoo chukue hela ya soda. Ni mmoja kati ya mahamasa, unaona bwana. Kwa hiyo njoo chukua hata hela ya soda labda hiyo. Lakini mimi nilikuwa nawaambia kila siku viongozi wa Yanga, malumbano hayana hoja, nini haina hoja, ni kushikamana. Biashara imeisha, kwa sababu ukimtegemea mchezaji kama mchezaji umemsajili, biashara imeisha. Kitu kama hicho. Kinachotakiwa ufungaji au kuchukua kombe na nguzo yote ya mchezaji inaanzia kwa viongozi. Hao wengine wanafuata. Lakini kama nyewe viongozi hamjashikamana, alafu hao wachezaji wakawa wima, hamwezi kupata ushindi. Kinachotakiwa kwanza viongozi mshikamane, hata wachezaji wanapata morali na kuingia uwanjani mtu anakula tatu, wanakula mbili, wanakula moja, ubingwa mapema. Sio sasa hivi hakuna malumbano, hakuna kwele, watu wameelewana, watu wameshikamana. Sasa hivi ndio maana nakwambia Yanga bingwa, Yanga yani Yanga ndo champion, yani tunashiriki klabu bingwa msimu ujao, pasipo kusema tumebebwa. Nitabebajwe na mimi na yule Eva? Yani mimi Eva nibebe na Adamu? Yani mimi Adamu nibebe na Eva? Wapi na mimi Adamu yule Eva? Sasa inakuwaje huyu Eva aje nibebe mimi? Tunataka tukashiriki klabu bingwa kwa nguvu zetu tulizojitetea wao wenyewe. Kama nilivyokueleza, Simba kikamata nafasi ya juu pale. Haki ya Mungu. Baba, nataka nigusie kidogo.
Ndio.
Nimesikia kwamba la Morrison sio anataka kurudi, sijui habari hizi za kweli, sijui za uongo. Hapa kidogo unajua ukiwa kama shabiki huwezi kuelewa kitu kilichokuwepo kwa ndani, ila ukiwa ndani unaweza ukaelewa. Unajua watu hata wengine wanaanza kumbeza, oh, sijui anakujaje kujaje huku toto tutu. Jamani, mpira wa sasa sio mpira ya zamani. Mpira wa zamani mchezaji alikuwa anacheza akiwa na mapenzi ya klabu. Sasa hivi mpira ni ajira, kwa mtu anaweza akatoka kule akaja huku, akatoka huku akaja huku. Kwa hiyo huwezi elewa kule Simba aliona kuna manufaa, lakini sasa ameona tena kule nako ananyweshwa togwa, kwa hiyo anaamua tena kurudi, kwa sababu ukimwangalia alianzia huku, sasa kurudi. Sasa wewe unasema kwamba asirudi, unatoa bei gani? Tuwaachie viongozi wafanye kazi, labda maneno, kwa sababu kiongozi kama kiongozi hawezi kumsajili mchezaji kama ni mbovu. Hata wale wanaobeza kutasikia da angeingia mbundo pale da. Bwana, jamani, wachezaji wote tumwachie kazi hiyo, sio kila mmoja awe kocha, kwa sababu tunaona hata kwenye vibanda umiza utasikia humo wanapatikana akina Mwalimu Kashasha, humo Mwaide Kumwembe, humo yani mwingine mchambuzi humo kwenye banda. Jamani, tumwachie kocha, ndo alopewa mamlaka ya kusimamia kile kikosi, anajua pale pamepwaya, hapa hapajapwaya. Haya mambo mengine, ila kwa sababu mpira sio kila siku utakukaa mguuni, siku nyingine mpira unateleza kama unavyoona Mayele, si unaona muda wote tulikuwa tunatetema micha toto sana hajatetema. Kwa kuna kipindi mpira unatetema, kuna kipindi unakaa. Kwa mambo haya tuachie makocha na benchi la ufundi wafanye kazi yao, lakini sio kila mmoja ajifanye kocha. Lakini mimi nimekwambia mpaka sasa hivi, mimi hata akija Morrison, mimi sina kinyongo, kwa sababu mimi najua mpira ni ajira bwana. Sio kama mapenzi ya zamani mtu anachezea na ndio maana mchezaji hata leo hii ukamsajili kwa pesa ndefu, ila ukija ukamchelewesha mshahara kwenye posho tu, akiingia uwanjani utasikia majeruhi, sijui anacheza anapotaka yeye, kutokana na nini? Kocha, yaani mchezaji ukitaka kumuone bora, posho iende kwa wakati, kile ulichomwahidi kiende kwa wakati, mazingira uliokuwa umemwahidi mweke yaende vile vile. Huyo mchezaji bwana yuko laza funga hata goli la mkono kama Tambo. Unaona mimi alinibatizaga mpaka jina anaitwa. Nilikuwa nampenda. Tambo alikuwa akifika uwanjani anajituma mpaka magoli ya mkono la mkono hilo. Mpaka Simba kangoa viti pale. Kwa ndo hiyo kwamba viongozi inatakiwa wape hamasa wachezaji.
Yanga bora, Yanga bingwa, uongozi bora, mashabiki bora. Hapo ndo tunapata kikosi bora. Hata msimu ujao viongozi kama wameshikamana, wachezaji wameshikamana, kamati ya ufundi imeshikamana. Eh bwana, klabu bingwa naenda kunyanyua kule.
Kwa hiyo wewe mzee wa utopolo umempokea Morrison kwa mikono miwili wala hauna shida.
Nimesema mimi ni shabiki, ninachotaka mimi kunyanyua kwapa. Habari ya mchezaji tunajua mikataba yao. Hivyo unaopiga kelele, wao unajuaje hivi makesi yale yalonguruma wapi kule, sijui wapi kule, yalonguruma kafu kule. Wanasema kwamba Morrison yupo kule, sijui kifikezi vya ajabu ajabu viko wapi inaenda. Alafu leo hii eti anarudia na Yanga. Hivi kweli unajua hata kama hujasoma wewe mwenyewe lazima utumie nini?
Akili.
This is the head. Ah, sio kitu tunazungumza Kiingereza sasa hivi. Mabingwa watarajiwa this is the head. Kwa lazima utumie this is the head. Kwa mwenyewe kesi, narudia tena. Kesi ilikuwa kwa kule. Kaenda Simba kule. Alafu leo hii tena kuja kusikia Morrison Yanga. Sasa wewe mwenyewe usipige kelele, usipoiko poiko kama upo kwenye klabu cha Wanzu. Tumia this is the head. Wewe ukipata this head, unajua kuna vitu vile katika binadamu. Mwenyezi Mungu binadamu imemjalia akili